Haleluya, haleluya. Hapa naongea na mtu yoyote aliye popote. Najaribu kugusia hili kwa sababu nimeona mtu yoyote akijaribu kusimama na ukweli, akisimama na haki, basi serikali na askari polisi wanamchukulia kama ni muovu, kama ni muharifu. Siku chache zilizopita walifika hapa kanisani, walichukua watu, lakini mimi binafsi ambaye nilikuwa ni mteja, ni mraibu wa madawa ya kulevya, nilichokuwa naona ni kwamba hivi wapi sasa ambapo panaweza pakatufanya tuwe salama watu kama sisi. Na ujumbe huu kama mkuu wa mkoa ataupata, aidha yoyote amfikishie. Sisi watu ambao tulikuwa hatuna maisha huko nje. Tafsiri ya hatuna maisha si maisha ya kuwa na fedha. Hatuna maisha inamaanisha siku zetu za kuishi zilikuwa ni chache hapa duniani. Lakini kwa rehema za Mungu siku zetu zimeongezewa. Vile vile uhalifu umepungua katika maeneo ya airport, Sidomo masokoni na baadhi ya maeneo mengi hapa jiji la Mbeya kupitia injili ya Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ninyi mmemchukulia kama mhalifu na mmemfunga miaka 3 kwa kosa la kuto kusajili kanisa. Lakini nataka niseme kwamba makanisa ni mengi ambayo hayajasajiliwa na hatua tayari mmeshamchukulia hiyo. Lakini je, sisi tunaoendelea kuabudu Mungu, kosa letu liko wapi mpaka mmeamua kutufungia? Na je, mnataka turudi kule tulikotoka ama mnataka turudi kwenye uhalifu, turudi kwenye madawa kulevya? Wengi wao mabinti hapo walikuwa makahaba, warudi kwenye ukahaba. Hilo ndio lengo, kwa sababu hakuna sheria inayosema mtu atakiwi kuabudu asiposajiliwa. Hapana, waganga wanaabudu miungu yao, hamjawafuatilia. Wengi wanafanya ibada kuto kusajiliwa, lakini je, mmewachukulia hatua gani? Mimi nataka niwaambie, waacheni watu wa Mungu wamwabudu Mungu aliyewaumba, wamwabudu Mungu aliyewaokoa, aliyewaponya, aliyewasaidia. Ye, taarifa zetu mnazo, maisha tuliyoishi mnayo. Tulikuwa sio watu, tulikuwa sio watu, tulikuwa tunawaza mabaya kila leo. Ndugu yangu mmoja ambaye tulikuwa tunakula naye madawa alitaka hata kumbaka mama yake kwa kisa kumnyima hela ya madawa kulevya. Hata sisi hizo hisia zilikuwepo kutokana na kwamba ile hali ambayo ninakuwa nayo ya uraibu wa madawa, nilikuwa nachukua hatua yoyote mbaya, ningeweza kuchukua hatua yoyote mbaya, ikiwa hatua za uwiziwizi hizo ndio zilikuwa ni kawaida. Yaani nilikuwa naona ni haki kuyafanya hayo. Lakini baadhi ya askari mlitushika vichochoroni kwa sababu ya uwizi na uvutaji madawa. Lakini leo hii nilipokuja kuwaona wale askari kanisani, hapana, hapana, roho yangu iliumia sana na nilihuzunika sana. Na baadhi ya askari sikutaka kuongea nao kwa kuwa nimebadilika sana. Nitaka nijue nini hatima au wameamua hayo kwa makusudi gani, ama ni nani aliyewatuma. Hivyo Mungu aliyetuokoa, Mungu aliyetusaidia, huyo ndiye tutakayeendelea naye. Hatuna maisha mengine. Kwenye uwizi kule sawa, lakini hapa tumeamua kubadilika, tumegeuka kabisa, tumeacha kabisa tabia mbovu. Watu wanamshukuru Mungu maeneo tuliyotoka, wanasema hapana, hawa watu Mungu aliye naye wasimwache. Huko kwenye dini huko tulishindwa kusaidika, mama zetu walikuwa kwenye Pentekosti, kwenye Moraviani hizo, lakini tunaona uovu, malaya, uzinzi na ukahaba unaendelea vile vile. Mtu ametoka kanisani anaenda kuvuta, anakunywa kapombe, anavuta kasigara. Ndio maana tulishindwa kubadilika, lakini hali tulizonazo leo tunajifurahia na watu wanatufurahia. Hivyo tunasema twende kwa nani? Twende kwa nani? Hatuna njia nyingine, hatuna njia nyingine, hatuna njia nyingine isipokuwa ile iliyotusaidia na kutuponya. Hatuna njia nyingine. Hivyo naomba Mungu awatazamishe kwa jicho lingine serikali, mamlaka, awatazamishe kwa jicho lingine Watu kama sisi mtatusaidiaje na mtatupeleka wapi? Methadone zimeshindwa, zimeshindwa pale rufaa pale, nimeenda nikaendelea kunywa tu methadone, lakini kuvuta, wizi na mambo yote mabaya yalikuwa juu yangu, lakini Mungu aliye hai bado anaishi na nguvu zake bado zinatenda kazi. Yeyote unayewaza mabaya juu ya watu wa Mungu, jua tu ya kwamba hautakuwa salama, hautakuwa salama.